Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, nimerejea tena Promover TV kwa ajili ya kutoa ujumbe huu. Mungu amenipa ujumbe juu ya wanandoa waliookoka, wanandoa watumishi wa Mungu, na hasa wale ambao wanaachana, wanaacha wanawake na kuoa wanawake wengine, na wanaacha wanaume na kuolewa na wanaume wengine, na hali huku wakiendelea kujitumainisha na kujitia moyo kwa kutumia maandiko dhaifu kwamba wanajihalalishia kwamba kuacha sio dhambi na kuachika sio dhambi, kuoa mwanamke mwingine sio dhambi na kuolewa na mwanaume mwingine na ali mwenzako bado yuko hai kwamba sio dhambi. Mungu amesema nikukumbushe haya, ukikataa utakumbana na hukumu siku ya mwisho na utaweza kuiruka, kwa sababu Mungu wetu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kitabu cha Mathayo sura 19 na kuanzia mstari wa 9 anasema, nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mke wake isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amuoaye yule aliyeachwa azini. Kwamba mtu atakayemwacha mke wake akaoa mwingine azini. Kitakachowatenganisha ni kimoja, habari ya uasherati. Anasema isipokuwa kwa habari ya uasherati, lakini nje ya hapo hakuna kuacha. Ukiacha ukaoa mwingine unazini, na huyo aliyeachwa hakiolewa na mume mwingine, nao hawa wawili wanahesabiwa wanazini. Kwa Mungu ameniambia nitoe onyo kwa mtumishi wa Mungu yeyote, mchungaji, mwinjilisti, nabii, askofu, mwalimu, mwimbaji wa nyimbo za Injili, mlokole yeyote ambaye unajua umeachika ukaenda ukaolewa na mwanaume mwingine, na maandiko yanasema hayajaruhusu popote pale kwamba uachike uende ukaolewe, huache mwanamke uende ukaoe mwanamke mwingine. Hakuna andiko kama hilo kwenye Biblia. Mnajihalalishia vitu ambavyo sio kweli kwa ajili ya tamaa na uzinzi na magomvi, hamtaki kusameheana. Mnaenda kuoa na kuolewa kwingine. Hukumu siku ya mwisho hamtaweza kuiruka na hakuna msamaha hapo. Umeacha mume wako, huwezi kuvumilia. Umeacha mke wako, huwezi kuvumilia mpaka utakapokufa. Rudi kaombe msamaha kwa mumeo, rudi kaombe msamaha kwa mkeo, kapatane na mkeo mkarudiane. Ndivyo maandiko yanavyosema. Nje ya hapo, Mungu ameniambia niwaonye na niwaambie ukweli kwamba hakuna andiko linahalalisha mlokole yeyote kuacha mke na kuoa mwanamke mwingine, kuacha mume na kuoa mwanamume mwingine. Zipo sheria za kibibilia, sio hizi za kuacha tu, kwa sababu mmetofautiana, mmehitilafiana, hitilafu ambazo ni za kawaida, tofauti ambazo ni za kawaida za kibinadamu, mnaachana, mnaenda kuoa tena. Huo ni uzinzi na ni tamaa, na mtaweza kuiruka hukumu ya jehanamu ya moto, na jehanamu ya moto hamtaipona, mtaingia kwenye moto wa jehanamu. Hebu shituka mapema, rudi mkatubu, mkarudiane kwa jina la Yesu na mkaombane misamaha. Ndiyo kanuni kuu ya ndoa za kilokole. Walokole hatuachani, walokole hatuachani. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Sheria za ndoa ni tatu. Moja, wewe na mume wako ni mwili mmoja, mume na mke wake ni mwili mmoja. Sheria ya pili, mlokole walokola waachani. Sheria ya tatu, mwanamume amtii mume wake, mwanamume ampende mke wake na mwanamke amtii mume wake. Sheria ya kwanza, wewe na mumeo, wewe na mkeo ni mwili mmoja. Sheria ya pili, mke na mume waliookoka, watumishi wa Mungu waliookoka waachani, hawavunji ndoa na kuoa ndoa nyingine, isipokuwa kifo na kingine kilichosemwa pale, habari ya zinaa. Sheria ya tatu, mume ampende mke wake na mke amtii mume wake. Full stop. Hizo sheria ndizo tunazotakiwa kuzingatia katika ndoa. Nje ya hapo, umeacha, umeoa mwingine, wewe unazini, ninyi wote mnazini, umeolewa na mwingine, mnazini na mtaipona jehanamu ya moto. Rudi mkatubu katika jina la Yesu Kristo. Mungu ameniambia niwaonye maneno ya mafupi. Mungu awabariki sana.
Mungu awabariki sana kwa ujumbe huo, kwa wale ambao mtatii na kurudi katika jina la Yesu. Amen.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111 181 9273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.